Moja kati ya ngoma ambayo imesumbua Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi huu August tunapoongea ni ngoma ya Enjoy, ngoma ya JUX featuring Diamond Platnumz. Sasa taarifa mpya ni kwamba ngoma hiyo imefutwa kwenye mtandao wa YouTube, kwenye YouTube channel ya JUX, na msanii kutoka nchini kunaitwaje? Kunaitwa Congo. Huyu msanii anaitwa Sapologuano. Sapologuano ni msanii ambaye ameifuta hiyo ngoma. Sasa ameshusha ngoma ya JUX na Diamond Platnumz, ni audio peke yake. Video bado ipo, watu wanaendelea kuenjoy out there, lakini audio haipo mtandaoni kwa maana ya YouTube. Sasa mpaka sasa hivi haijafahamika sababu ya msanii huyo kuishusha hiyo ngoma, na ukiangalia Enjoy ilipata mapokezi makubwa sana tangu imetoka mpaka sasa hivi. Yaani ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya Diamond Platnumz asemwe sana kwamba yo bro, mbona kama umewekeza nguvu kubwa sana kwenye hiyo ngoma kati sio ngoma yako, ni ngoma ya JUX. Mimi nikaona so shida, ngoja tumtafute huyu msanii ambaye ameishusha hii ngoma, kwa sababu sio msanii mkubwa sana kwa kule nchini Kongo, lakini ameshusha hiyo ngoma ya Diamond Platnumz. Ni nini ambacho kimepelekea yeye kushusha hiyo ngoma? Ndo najaribu kumtafuta hapa. Sapro, nashindwa kumalizia jina lake kwa haraka haraka, lakini nataka nijaribu kumtafuta tujue shida ni nini mpaka ameshusha ngoma. Hapa naona simu yake iko bize, kwa maana yuko kwenye call nyingine, wacha tusubiri, lakini bado niko naye sambamba ili tujue ni nini ambacho kimetokea mpaka anaitwa SapologuanoOdenumz ameifuta hiyo ngoma. So bado naendelea kumtafuta, jitihada bado naendelea nazo, lakini wewe mwenyewe kwa haraka haraka utakumbuka kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wamekumbwa na tatizo hilo la kushushiwa ngoma zao. Mara ya kwanza, na sio sikumbuki hata kama ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini Asake pia amewahi kushusha ngoma ya Diamond na Mbosso. Kuna vionjo fulani viliibiwa kule ndani. Nafikiri na ngoma nyingine tena imewahi kushushwa. Kwa hivyo kwa Diamond Platnumz imekuwa kama ni kawaida. Inabidi ujichunguze sana ukitaka kufanya naye kolabo, kwa sababu yeye ana njia zake anazozipita. Lakini hii ya leo hatujajua moja kwa moja sababu ni nini ambayo imepelekea ngoma yake kushushwa. Lakini kama nilivyokuambia, nipo kwenye jitihada zangu za kumtafuta huyu msanii wa nchini DRC Congo, na nikiangalia kwa haraka haraka pia ni msanii ambaye anakaa ukaribu kidogo na Watanzania kwa sababu tayari ashafanya kazi na Stamina. Yes, nimeona ngoma yake na Stamina. Stamina huyu huyu ambaye alikuwa Rostam. Nimeona amefanya naye kazi. Hii ngoma inaitwaje? Stamina juzi kati hapa mwaka huu alikuwa nchini DRC Congo. Hii ngoma inaitwa Fire ya anaitwa SapologuanoOdenumz akiwa amemshirikisha Stamina, ngoma inaitwa Fire. Na mimi hapa bado naendelea kumtafuta huyu kijana wetu until he got here. What's wrong with him?
Halo?
Hello Sapo.
Ya,
Habari?
nzuri.
Unaongea na Sarafina Jerry kutoka Rick Media Tanzania.
Ya, asante sana.
Nimekutana na story kwamba wewe ni msanii ambaye umeshusha wimbo wa Diamond Platnumz na JUX kupitia YouTube channel yao kwa maana ya audio ya Enjoy, ngoma ya JUX. Na taarifa zinasema kwamba hakuna taarifa za moja kwa moja ambazo zinaelezea sababu ya wewe kufanya hivyo.
Ya.
Pengine Watanzania wangependa kufahamu ni nini ambacho kimepelekea wewe kufanya hivyo.
Ya, kitu ambacho nimefanya na nishushe wimbo kwa sababu kwanza nilikuwa nikiwaandikia wakuwa wananijibu, maana wamecopy melody ya wimbo wangu I Found Love ya kitu kama hivyo.
I Found Love.
Ya.
Okay. So ni melody ambayo imepelekea wewe kushusha wimbo huo.
Ya, melody yangu hiyo ndio imefanya nishushe. Maana tokea kitambo nilikuwa nikiongea na JUX kuhusu kufanya kazi, so nikamtumia project ya kwangu akasikiliza, baadaye akaleta vitu vingine vingine virefu, so kitu kama hivyo.
Kwa hiyo hii melody ameitumia ni ya kwako, amekopi kutokana na kile ambacho ulimtumia mara ya kwanza, aka delay kufanya na yeye kazi and then amekuja kuitumia yeye.
Ya, kitu kama hivyo.
Lakini kuna baadhi ya watu wanafananisha wimbo wa Enjoy na wimbo wa Who Is Your Guy.
Wa msanii kutoka Nigeria. Wewe pia ulikopi kule?
No, watu wamefananisha kwa sababu mi wimbo wangu umetoka kitambo sana, nitokea kitambo. Wamefananisha kwa sababu wao ni maarufu, mimi watu wengi wanifuatilii zaidi, ndio kitu ambacho kilikuwa nafanya wanadhani ni wao.
Okay. Na baada ya kushusha huo wimbo umewasiliana na management ya JUX tena au wenyewe wamekutafuta?
Nilikuwa nikiwaandikia, sasa hivi hawajaniandikia bado, nasubiria waniandikie ya tuyamalize kitu kama hiyo.
So baada ya wewe kushusha huo wimbo ukaanza kusambaza taarifa mtandaoni au taarifa ilikuja vipi?
Mimi nimeishusha, baada ya kuishusha ndo nikaona watu wanaanza kuposti kwa sababu kwenye audio yao panaandikiwa jina yangu kule SapologuanoOdenumz, mtu ambaye amepiga copyright.
Ah, okay. So ukajikuta una trend Tanzania.
Ya ndo nikakuta watu wanaposti posti tu wananitag kitu kama hivyo, na wengine kuchukua namba yangu kwenye Instagram ya.
Okay, na baada ya kufanya hivyo kuna mazungumzo yoyote ambayo unatarajia kumtafuta JUX kwa ajili ya kuyafanya au hautaki mazungumzo tena baada ya kumtafuta na yeye kudelay kukujibu?
Nasubiri sasa wao wanicheki ya kitu kama hiyo.
Unasubiri response yao, si ndio?
Ya nasubiria wao wanicheki afu tuyamalize.
Kwa hivyo wakati wewe unawatafuta mara ya kwanza ukiwa una claim kwamba wametumia melody yako, ulikuwa unataka waufute wimbo au ulikuwa unataka wakulipe?
Nilikuwa nataka wanilipe kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji wanilipe. Bahati mbaya hawakuwa wakijibu message zangu.
Na ulikuwa unaona wanasoma?
Nilikuwa nikiwaandikia kwenye email, sijui kama walikuwa wanazisoma au je.
Ah, ulikuwa unatuma kwenye email, not DM au WhatsApp.
Niliandika Instagram hawakujibu, nikawaandikia kwenye email pia hawakujibu, nikaona labda kama ni dharau hivi kitu kama hiyo.
Kwa hiyo ukaenda kuclaim YouTube.
Ya ndo nikaamua nifute tu.
Lakini nimeona pia umefanya ngoma na Stamina, msanii wetu kutoka Tanzania. Haukuwa na akili ya kusema labda umtafute Stamina kufikishie salamu kwa JUX?
Ya niliona siwezi nikatumia njia hiyo, maana mimi mwenyewe huwa nafanya kazi nyingi sana huko TZ na wasanii wa Tanzania kama Enoch Bella na wengine Stamina. So niliona ni management yangu mimi mwenyewe tuweze tukaongea, lakini bahati mbaya wao wakachukulia ni poa tu.
Okay. So kama JUX na Diamond Platnumz wanakusikiliza sasa hivi, ni nini ambacho unataka kuambia?
Ya kitu ambacho naweza nikawaambia, mimi sina nao ubaya, so wanitafute tuongee tuyamalize, ya kitu kama hiyo.
Kwa unachotaka wewe wakulipe pesa yako then uachie audio yao.
Yes, waweze kunilipa niachie audio yao salama kabisa.
Okay, kwa chochote kwa Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi, nimeona wamekuja kukushambulia kwenye peji yako baada ya kufuta audio.
Ya Watanzania wanishambulia kwa kuona nimeangusha audio, so mimi sina nao ubaya. Mimi ni msanii kutokea Kongo, so wanisupport ni kitu kizuri zaidi.
Okay, mi nikushukuru kwa muda wako ndugu yangu. Pengine kukiwa na kitu kingine tutakutafuta tena.
Asante. Asante sana.
Asante. Okay, umemsikiliza ndugu yetu ambaye ameclaim na kuifuta audio ya JUX pamoja na Diamond Platnumz kule YouTube, na umemsikiliza kwa uzuri kabisa kwamba alikuwa anatafuta suluhu lakini hawakupokea simu. Kwa hivyo amefanya hayo maamuzi, lakini room ya wao kumtafuta na kuyamaliza haya ili arudishe audio bado ipo. Kwa hivyo JUX, kama unasikiliza, Diamond Platnumz, kama unasikiliza, room ya kumpata huyu bwana iko wazi kabisa. So mtafuteni, malizeni and then tuendelee kuburudika. Mimi naitwa Sarafina Jerry, hii ni Rick Media and just like that nilikuwa na Ibraah the Icon. Bye bye.